Mwanga wa MBCI na Mangicho Mola.
Popote ulipo msikilizaji, hujambo na karibu, tukitumai umekuwa na mchana mwema. Ulimwengu mzima umeadhimisha siku ya kimataifa ya saratani, ujumbe wa mwaka huu ukiwa kushirikiana ili kuweza kuangamiza ugonjwa huu wa saratani ambao umekuwa tatizo sugu kote ulimwenguni. Humu nchini, Wakenya wamehimizwa kuepuka na kutafuta dawa za kienyeji kama njia moja ya matibabu. Vincent Kimutai ametembelea hospitali ya rufaa ya Nakuru na kutuandalia makala maalum ya ugonjwa wa saratani.
Shirika la Afya Duniani WHO katika ripoti yake ya hivi karibuni imeonyesha kuwa watu milioni 19 walithibitishwa kuwa na saratani mwaka 2020, na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kwa kiasi kikubwa katika miongo kadhaa ijayo, haswa katika nchi zenye kipato cha kati na cha chini. Mary Wangoi, mmoja kati ya waathiriwa wa ugonjwa wa saratani ya matiti hapa mjini Nakuru, anasema kuwa licha ya kugunduliwa kuwa na saratani ya matiti miaka 8 iliyopita, amekuwa akipitia hali ngumu, huku kila wakati akitembelea hospitali ya rufaa ya Nakuru kupewa tembe ya kupunguza makali.
Sasa nikaona sina na uwezo na wanakataa kadi, wacha nirudi nyumbani. Sasa mimi nikisikia uchungu, kusema kweli, mimi nakuja kwa huyu ananiandikia dawa. Mimi naenda chukua dawa ya uchungu sababu ana na uwezo ya kuninunulia dawa hiyo kubwa hivi.
Vile vile Doreen Award ni mwathiriwa mwingine wa saratani ya njia ya uzazi.
Kimo nikakuja tu nikakaa nyumbani juu ilikuwa 291,000 yenye ilikuwa inatakikana for radiotherapy. Sasa sikuweza, nikakuja tu nikachikalia. Sasa nilikuwa nasikia maumivu, nakimbia Mercy Hospital. Juzi sasa ikakuwa severe, hawakuwa na damu, wakanituma huku.
Kwa mjibu wa muuguzi msimamizi kwenye wodi aliyoko Doreen, Sarah Mosop, mlolongo wa wagonjwa wa saratani pamoja na hospitali zingine za kutoa matibabu ya ugonjwa huo imekuwa kiini cha wagonjwa wengi kupoteza vita dhidi ya jitu la saratani ambayo inaweza kutibiwa iwapo itakabiliwa kwa wakati ufaao.
Basically, they come here at the advanced stages for just transfusion, pain relief, and any other problems we attend to, the minor problems. But with the radiotherapy, chemotherapy, we refer them to the higher levels of care.
Leo hii ikiwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya saratani, Daktari Dalsi Wanga mjini Nakuru anazungumzia kuhusiana na saratani ya njia ya uzazi ambayo huathiri wanawake wengi zaidi.
Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unaathiri watu wengi na ni ugonjwa wa shingo ya kizazi au kwa kusema cancer of the cervix. Ni ugonjwa ambao unaathiri wanawake wengi, na tunapokuwa na kituo hiki cha oncology tunahudumia wagonjwa wengi sana. Kuanzia Mei wakati kituo hicho kilifunguliwa na governor wetu wa Nakuru Lee Kinyanjui, the Honorable Lee Kinyanjui, tumekuwa tukiwa na wagonjwa wengi. Tumeshughulikia watu kama 4,057, na kati ya hao wanapokuwa tunapogawanya kati ya wanawake na wanaume, tunaona kwamba kansa ambazo ziko juu sana kwa wanawake ni ile ya matiti na pia hiyo ya shingo ya kizazi, yani cancer of the cervix. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwa kweli linaathiri wanawake wengi.
Vile vile pia Daktari Dalsi anaelezea dalili ya saratani hii ya njia ya uzazi.
Na dalili ambazo mwanamke anaweza kuona kwa mfano ni uchafu unaotoka katika sehemu yake ya siri ambao una harufu. Nyakati nyingine wanaweza kuona damu ambayo si ile ya kawaida ya hedhi. Alafu pia wanaweza kupata kwamba wakati wanafanya mapenzi kuna uchungu na pia kuna damu ambayo inaweza kutoka. Kwa hivyo mwanamke anapoona dalili hizo, basi ni jambo ambalo anafaa kufanya vizuri kuja hospitalini.
Maradhi hayo ya saratani sasa yanatajwa kuwa janga la kitaifa baada ya janga la maambukizi ya virusi vya ukimwi, huku wito ukitolewa kwa mataifa ya ulimwengu na wafadhili kuelekeza juhudi zao katika kupambana na kuongezeka kwa visa vya saratani. Zoezi la leo limefanyika kote ulimwenguni, huku Wakenya wakihamasishwa kuhusu janga la maradhi haya ya saratani humu nchini. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na idara ya afya nchini Kenya, zaidi ya visa 39,000 hurekodiwa kila mwaka na watu 27,000 kati yao hufariki kutokana na saratani. Hii ni kiwango cha asilimia 60 ya watu wanaougua saratani. Saratani ya mlango wa uzazi ndiyo husababisha vifo vingi zaidi nchini Kenya, ikifuatiwa na ile ya koo Na matiti katika kiwango cha asilimia 34 ya visa hivyo.
Mara nyingi wakati ugonjwa huo umesonga sana, tunaona nyakati nyingine kuna ile inaitwa fistula ambayo hutokea, na jambo hilo hufanya hata mwanamke mwenyewe akose kuwa na heshima ama kujiheshimu ama kujistahi, kwa sababu sasa hahisi kwamba yuko msafi. Lakini hayo yote pamoja na matibabu ambayo yako yanaweza kurekebishwa, yanaweza kusaidika. Kwa hivyo mtu aje hospitalini.
Tatizo kubwa linalotajwa kuchangia kuongezeka kwa visa vya ugonjwa wa saratani nchini Kenya ni ukosefu wa vifaa katika hospitali nyingi tu kwa minajili ya kufanyia uchunguzi kwa mapema watu wanaougua maradhi hayo. Tatizo jingine hasa kwa kina mama wanaougua saratani ya mlango wa uzazi ni ukosefu wa ufahamu kuhusu mpango wa uzazi. Wakenya sasa wakihimizwa kuwa wakipatana na dalili zozote ya saratani waelekee hospitalini kwa matibabu. Jina langu ni Vincent Kimutai, makala maalum ya ugonjwa wa saratani kutoka kaunti ya Nakuru.
Na bila shaka ni makala mufti hayo kuhusiana na ugonjwa wa saratani. Shukrani sana mwanahabari wetu Vincent Kimutai.
Unasikiliza Mwanga wa MBCI Radio, matukio ya hivi punde hapa nchini na kimataifa.